إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu zangu watukufu wa Islam, awali ya yote ni mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini tusimshukuru? Kumshukuru Allah ni kuomba ziada kwake. La in shakartum la azidannakum, na mkiwa na desturi ya kunishukuru, yani kumshukuru Allah, Allah ameweka garanti kwamba atakuzidishieni kheri nyingi. Kwa hiyo tunazo sababu za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pili, tunazo sababu za kuzitaka rehma na amani na sifa zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walima la, na kwa nini isiwe hivyo? Waqad qala sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa alishasema zamani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashra. Alhadith rawahu Muslim. Kwa nini tusizitake rehma na amani ziende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume ambaye amesema toka zamani, yeyote atakayeniswalia sala moja, basi yeye atamswalia swala 10. Kwa hiyo ndugu yangu, sallu ala nabiyikum, kithirisheni kumswalia mtume wenu. Amekupeni garanti wakati alivyokuwa hai, na hadithi hii inaendelea, yeye kafa, lakini yeyote atakayemsalia, na kalimatu sala ta'ni man qala Allahumma salli ala Muhammad, yeyote atakayesema neno hii mara moja, sallallahu alayhi biha ashara, yeye atakusalia mara 10 Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na siku ya Kiyama kuna watu hizi ripoti zinakusanywa, kila atakayemswalia ripoti inakwenda. Siku ya kufufuliwa, basi mtume atapewa faili la kila mmoja wetu, na faili lako limejaa kumswalia yeye. Yeye atakuwa na kazi ya kukuombea rehma na amani na kukufanyia shifaa ili uende peponi, kwa sababu ulitii maagizo yake. Ndugu zangu katika imani, Tunazo sababu za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hilo lilikuwa la msingi sana, ndugu zangu katika imani. Lakini tatu, nipende kuwashukuru walima la, kwa nini msishukuriwe? Waqad qala sallallahu alayhi wasallama, zamani Mtume alishasema, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, yeyote ambaye hana desturi ya kumshukuru mwenzake kwa wema aliyokufanyia, kwa ukarimu aliyokufanyia, huyo anawekwa kwenye kategori ya watu ambao hawamshukuru Allah. Na ni nani ambaye hataki kuwekwa kwenye orodha ya watu wanaoshukuriwa pia na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo nitumie nafasi hii kipekee washukuru wote ambao mmeacha kazi zenu. Ni wajibu kuja kuswali, lakini kwa nini uje? Ulikuwa na uwezo wa kusema siji, na hakuna yeyote atakayekushikia bakora wala mshale, lakini umehiari mwenyewe ukaja, na kizuri zaidi unakuja kusikiliza hutuba ambayo hata uijui anwani yake, na ikimalizika hutuba huruhusiwi kuhoji. Ni wewe kusikiliza, umeelewa fabihi wa ni'ma, haujaelewa fabihi wa ni'ma. Malipo na thawabu Allah anatulipa kwa pamoja, walioelewa na ambao hawajaelewa. Kikubwa ni kwamba wote tumekuwa tayari kuja kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo binadamu tuwe na tabia ya kushukuru. Man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu pia ni ngumu sana kumshukuru. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, baada ya shukurani hizo tatu, nirudi katika kuihusia nafsi yangu sasa, pamoja na kuzihusia nafsi zenu enyi waja watukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuendelea kubaki katika taa ya Allah, kumtii Allah, maamrisho yake na kuyaacha yale yote aliyoyakataza. Na hili mlilolifanya na lenyewe linaingia katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tudumishe katika hilo na atufishe katika hilo. Hutuba yangu ya Ijumaa kabla ya Ijumaa ya jana ilikuwa na kichwa cha habari al-ajlatu fi nashri al-akhbar wal ishaat, uharaka wa kueneza habari na uvumi kabla tathabut, kabla hujafanya uhakiki wa ile habari. Tulizungumza na tulitoa aina kadhaa za maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini leo tutapata mwendelezo mdogo wa yale ambayo yanahusiana na kueneza habari, habari yenyewe ambayo inawezekana wewe umeipata katika njia tu ambayo haina uhakika, na wewe ikawa sababu ya kusambaza habari ile, kwani Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani suratul Baqara ameeleza kwa kusema alfitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni hatari kuliko mauaji, na fitna inatokana na kueneza habari, kunukuu habari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa lengo la kufitinisha, kwa lengo la kuharibu, kwa lengo la kugombanisha. Hilo limetolewa ufafanuzi kwamba ni hatari kuliko mtu anayeua. Anayeua hawi hatari sana, kwa sababu anaiua nafsi moja. Anayefitinisha anafitinisha society ya watu wengi. Kwa hiyo Qur'ani ikasema alfitnatu ashaddu min alqatli, na katika aya nyingine alfitnatu akbaru min alqatli, fitna ni kubwa kuliko mauaji. Sasa kwa sentensi hizi mbili za Allah tunasisitizwa kwamba tuwe makini sana na kuzichukulia taarifa na kuzisambaza pasi na kuzifanyia utafiti. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje kuhusiana na hilo. Suratul Hujurati aya nambari 6, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mna imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu yeyote na habari yeyote, binaba'in, na habari yeyote, Bado hujajua ni habari nzuri ama habari mbaya. Injaakum fasiqun binaba'in, yeyote akikujia, yeyote awe ni Muislamu au sio Muislamu, awe anaswali awe ambaye haswali, awe ni mwanaume au sio mwanaume, injaakum fasiqun binaba'in, amekujia mtu na habari yeyote ya kibiashara, ya kiuchumi, ya kiuchumba, ya kimasomo, amekujia na habari, fatabayanu, kwanza ifanyieni tabyini, ifanyieni utafiti, ifanyieni upekuzi, ifanyieni upelelezi. Antusibu qauman bijahala, msije mkafanya maamuzi kwa kutumia tu ujinga, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, alafu mkaingia katika watu watakaojuta baada ya kueneza habari na uvumi uliochukua kwa watu. Ndugu zangu katika imani, nisisitize tena, ni uvumi na habari ngapi ulizichukua ukazipeleka kwa muhusika, kumbe zilikuwa za uongo. Kwa hiyo kwa habari ile ndoa ya mtu ilivunjika kwa wewe kuipeleka ile habari kwa yule mtu. Hii ni jarima kubwa. Ni habari ngapi ulizichukua na ukazipeleka kwa mwenyewe, mwenyewe kampuni ikakolapse yote, kampuni ikavurugika kwa sababu ulipeleka habari mbaya kwa muhusika. Ni habari ngapi ulizipeleka kwa mwanaume aliyotaka kuchumbia sehemu, wewe ukazipeleka habari kwake kwamba pale sio sehemu sahihi, hapa fai, pana tabia moja mbili tatu. Yule bwana akairisha na mpaka leo hana mpango wa kuoa kwa sababu haoni wa kumuoa, kwa sababu wewe umenukuu habari tofauti na umekwamisha habari nzima za ndoa na mengineyo. Ndugu zangu katika imani, habari ikikufikia tumeambiwa lazima uifanyie upelelezi, na upelelezi unaofanyika ni kwa ajili ya kujiridhisha na kujiweka katika sehemu nzuri, ili isije ikatoka kwako kwenda kwa mwingine ikaleta maafa. Na tulisema maafa yoyote yanayotokea ndani ya dunia hii tuliyopo ni kwa sababu ya ndimi zetu, ni kwa sababu fulani alishindwa kujizuia kumeza habari kabla ya kuitoa, akaipeleka kwa mtu ambaye sio sahihi, na huyo mtu akaifanyia kazi, mambo yakaharibika. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akilikataza jambo analikataza kwa malengo mapana, kwa ajili ya maslahi yetu sisi. Kumbuka binadamu sisi, Allah hatuhitaji sisi kabisa. Allah hatuhitaji sisi. Elewa hii sentensi inayosema Allah hana mahitaji muhimu sana kutoka kwetu sisi binadamu. Allah sisi ndiyo tunahitaji mahitaji kutoka kwake. Yeye ameshamaliza, ni juu yetu kushukuru ama kukufuru. Ni mangapi ameyaeneza katika ulimwengu? Watu wanamkufuru lakini bado wanawapelekea oxygen, wanaendelea kutamata. Watu wanamkufuru bado wanawapelekea chakula, watu waendelee kula wastawishe miili yao. Watu wanamkufuru na still bado Allah anaendelea kufanya wajibu wake, alishafanya. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, na huwezi ukakuta kwenye mipango ya Allah kuna mabadiliko kwamba huyu ni kafiri nisimpe riziki kwa sababu haniabudu. Hasha wakalla, amenyosha rula. Ni wewe sasa na mimi kuona kwamba hizi fadhila zote na ihsani zote Allah alizotupa, nini tunairejesha kutoka kwake? Ni sisi sasa kutoa mrejesho, na mrejesho ni ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Huu ni mrejesho mkubwa sana kwamba anachokitaka Allah kutoka kwetu ni ibada, tufanye ibada. Ndugu zangu katika imani, al-khataru fi nashri al-akhbari, hatari ya kueneza habari katika zama tulizonazo, tuwe makini sana, hasa na simu zetu. Hizi message za kuambia forward tu kwa watu wengi kwa kadri utakavyoweza, tena na zingine zimeandikwa atakayeforward message hii mara 1000 basi pepo ni ya kwake. Yaani ni hadithi tu za kutunga tunga kwenye vijio vya kahawa, watu wako bize kuingia kwenye mabando na kununua na kuanza kuzifuadi zile meseji bila kuangalia madhara yake yatakayotokea huko. Kuna watu watazipokea vibaya na kuzifanyia kazi vibaya, lakini malipo na madhambi yatakuja kwako wewe ambaye ulizifuadi zile message. Ndugu yangu Muislamu, umekutana na message chafu mbaya na picha chafu mbaya, haina maadili yoyote, imefika kwenye simu yako, wewe haulazimiki kuweza kuhifadhi kwa watu wengine. Namna nzuri ya kuweza kuihendo hiyo message ili maovu yasiendelee, uvumi usiendelee, wewe iishie kwako. Na kila mmoja akiweka system hiyo, hakuna uvumi wowote utakaokuwa unaendelea, kwa sababu kila ukifika kwa mtu umeishia hapo. Na tulitoa visa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatari ya kutokuthibitisha habari inapofikia. Yaliwakuta masahaba katika vita vya Uhud, pale walipomuona Mus'ab ibn Umair ameuawa, na wao wakamshabihisha Mus'ab na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatimaye wakaacha vita wakakimbia kwa kudhani Mtume ameshauawa kwa sababu ya uvumi wa mtu mmoja tu. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Tuachane na habari za kusambaza message tu. Kama umetumiwa wewe, ishie kwako, ifuatilie. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Muendee mtu inbox, mwambie kuna kitu nimekiona kule kwenye grupu fulani, je, kitu kile kiko sahihi? Kabla na mimi sijaipeleka mbele, utajibiwa na utaelekezwa kwamba hilo achana nalo, linaendelea kuuchafua Uislamu wetu, endelea kuuchafua Uislamu. Kwa hiyo sio sababu ya watu wanaorudisha maendeleo ya dini nyuma kwa sababu tu una uwezo wa kuzifuadi na bando unalo. Ndugu zangu katika imani, dini haiendi hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia katika hadithi ya Imamu Muslim, hadithi ya Abu Huraira ambaye ameipokea Imamu Muslim, anasema kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, inatosha kabisa mtu kuingizwa katika kundi la watu waongo kuweza kusimulia kila unachokisikia. Kwa nini usimulie kila unachokisikia? Sisi hatujawa kwamba sasa ndio wale maajenti wa kuletewa maneno na kuyasambaza. Sisi ni watu wastaarabu, watu wasikivu wanaofanya ibada. Ikija habari, wewe usiwe sababu ya kuisimulia kila habari unaisikia. Utasikiliza mangapi na utasimulia mangapi? Yeyote anayeshughulika na habari za watu, basi za kwake hatoweza kuzishughulikia. Yeyote anayeshughulika na aibu za watu, za kwake hatoziona, kwa maana nyingine hatoishughulikia. Hebu concentrate na mwili wako na nafsi yako, halafu watu wataiga kutoka kwako maneno yako mazuri na muamala wako mzuri na watu wengine. Ndugu zangu katika imani, katika hatari kubwa iliyomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufanyia kazi na kuleta habari pasi na kuifanyia kazi ni qissatul ifki. Qissatul ifki, kisa hii ni mashuhuri, ni maarufu. Habari yake Allah subhanahu wa ta'ala alikuja kuitatua kwenye Qur'an, Suratul Nur. Zikashuka aya 10 kwa ajili ya kuleta solution ya maneno ya kuzua juu ya mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Aisha radhiyallahu anha, mtoto wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Moja katika misafara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kwenda kwenye moja ya ghazwa, katika ghazawati nyingi alizopambana, alienda na msafara wake, na katika huo msafara alikuwepo Bi Aisha. Wakati wa msafara jangwani, Bi Aisha alipata dharura ya kurudi nyuma ya msafara. Dharura ile wanaochuoni wameizungumzia, ima alienda kujisaidia ama alichoka akapumzika, lakini alhasil alipata dharura akakaa nyuma ya msafara kabisa, akaachwa na msafara. Msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaida yake, kwa sababu alikuwa ni amiri jeshi wa kipindi hicho, alikuwa haendi tu, anakwenda, lakini nyuma kuna watu wameacha.
Isije ikawa tunaenda mbele kumbe kuna maadui nyuma wanakuja kutufuatilia. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanabaki nyuma kabisa wakiangalia kama kuna hatari yoyote inakuja kutoka nyuma. Hatimaye moja katika masahaba anaitwa Safwan ibn Mu'attal, yeye ndiyo alobakishwa nyuma kufanya tajsis na kuweka amani kwa wale waliotangulia, akiwepo Mtume na msafara wake. Anafika sehemu anaona kitu cheusi kimekaa kimejifunika na msafara haupo. Kumsogelea, fabiha Aisha, mara ni Aisha zaujata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi bi Aisha? Sema msafara umeniacha na sijui nielekee wapi. Kaambia basi haina shida. Akashuka kwenye ngamia wake na Bi Aisha akapandishwa kwenye kipando chake. Yule bwana akaanza kumswaga Bi Aisha kumwelekeza msafara ulipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika mbali, anatahamaki mke wake hamuoni, wameweka kambi, yuko wapi mke wangu? Mara msafara wa Safwan na Aisha wanauona huo unakuja. La ilaha illa Allah. Kwenye msafara wa Mtume walikuwepo wanafiki ndani yake, kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul rais almunafiqin walikuwepo, wakapata taharuki pale. Inakuwaje mke wa Mtume aweze kubaki chemba na huyu bwana? Bila shaka hakuna usalama hapa, bila shaka hapana usalama. Bi Aisha hajasalimika wala Safwan hajasalimika, kuna jambo limewafanya warudi nyuma. Yakatolewa maneno pale ya uvumi juu ya Bi Aisha kwamba sasa Bi Aisha amezini, na ni tuhuma kubwa sana kumwambia mtu amezini. Katika tuhuma akbarul kabair, ikhwana fillah, na hili lisidharauliwe, zama zetu tulizonazo lisidharauliwe. Ushahidi wa zinaa ni ushahidi very sensitive, very sensitive. Na Suratun Nur ndio ikaja ikashusha kwamba yeyote anayehisi anawashwa mdomo kumwambia mwenzake kuwa ni mzinifu si tatizo, lakini walete watu wanne wenye akili zao timamu, tena wanaume, sio wamuone mtu ameingia gesti, hasha. Sio wamuone mtu amesimama uchi na mwenzake, hasha. Wamuone mtu amelala na mwenzake wako pamoja. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na aone kalamu imeingia katika chupa ya wino, watu wanne wenye akili timamu. Nani ataweza kuona? Nani ataweza kuona hiyo? Nani ataweza kuona? Ni ushahidi mgumu sana, Allah kausitiri kweli kweli. Lakini pamoja na stara hiyo, leo watu tunaambizana tu mtaani, yule yule kadha, yule kadha, yule kadha, kwa maneno ya zinaa, yule pale amezaa nyumba ile, anatembea na yule, yule pale ni wa kwake sasa hivi, hawa wafanyakazi wote hapa kawamaliza, huyu ni kipanga, huyu akipita sehemu habakishi kitu. Maneno mengi kweli kweli, mtu anaambiwa, eh bwana, wewe unayesema ushahidi unao? Hapana, nimesikia kwa watu kwamba wanamsema. Habari ya kusikia haifanyiwi kazi kwenye Uislamu. Uislamu inataka tathabut. Kama hakuna ushahidi huo, uskut, nyamaza, ndio salama yako. Angalia sheria ikaja ikasema, na yeyote, wamekuja watu watatu wakasema tumemuona tena kabisa kwa macho, sio kwa microscope, mkiwa watatu, ninyi mliokwenda kwenye mahakama ndiyo mtakaopigwa fimbo 80 kwa kumzushia yule mtu, kwa sababu ushahidi wenu haujakamilika. Tulitaka watu wanne, mbona mmekuja watatu? Hii ni heshima ya Uislamu. Sasa Bi Aisha ndo anayesingiziwa hapa kwamba amezini na Safwan. Hali ilikuwa mbaya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume haelewi nini cha kufanya, mke wake ndo kaziniwa. Hali ikaya mbaya kwa Bi Aisha mwenyewe, amesingiziwa jambo kubwa na yeye tahira, hajawahi kufanya mambo hayo. Hali ikawa mbaya kwa Abu Bakari Siddiqi. Huyu ndio kipenzi cha kwanza cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliohama kutoka Maka kwenda Madina wakakaa kwenye pango. Abu Bakari, mtoto wake ndio Aisha. Hali ikawa mbaya kwa Safwan mwenyewe, wanakimbilia wapi? Uvumi mjini pale, hali ni mbaya, mpaka Mtume akasema, Bi Aisha, mke wangu, sikiliza, hebu sasa, hebu nenda kapumzike kwa baba yako kidogo, hali ni mbaya mpaka sasa hivi sijapata, yani channel ni chenga, mpaka sasa sijapata information kuhusiana na hili. Kumbuka kwamba kipindi hicho Jibril anashuka, Yupo ana survey angani, lakini kaliacha kwanza, hebu liende ile mwezi mzima, habari inakwenda, mtume kaziniwa, hivyo hivyo watu wanajifanya yeye. Allahu musta'an. Ilipofika mwezi, Jibril ilibidi sasa apige hodi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikashushwa Suratu Nur, aya 10 za mwanzo zimekuja kumtakasa, zimemtakasa Bi Aisha kwa uvumi wa watu waliovuma. Walikuja na habari za uongo, lakini watu ikawa sasa habari zile wamezifanyia kazi, na wengine wakakatana kabisa ukoo, na wengine wakashikana mashati. Amefanya hakufanya, amefanya hakufanya, watu wakapigana kwa sababu ya habari ya uvumi. Ndugu zangu katika imani, sasa hivi aya hazishuki. Sasa hivi Jibrili haji kuhakiki information. Sasa hizi ni sisi tupo. Maelekezo haya tuyafanyie kazi. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Akija mtu na habari inayohusu familia yako, usichukue action yoyote. Inayohusu kazini kwako, usichukue action kabla bado hujafanya tabyin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd. Ikhwanna fillah, usikum maratan thaniya bitaqwa Allah tabaraka wa ta'ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, niendelee tena mara ya pili kumshukuru Allah kwa sababu Allah amesema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuongezeni afya, nitakuongezeni kipato, nitakuongezeni maarifa. Lakini nisisitize tena kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tudumu katika hilo, kwani kwa hakika Mtume amesema man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara, ukimsalia na kumwombea dua Mtume mara moja, yeye atafanya hivyo mara 10. Lakini haitoshi katika hilo, tuwashukuru binadamu waumini, kwa sababu Mtume amesema man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, usipomshukuru mtu basi huwezi kumshukuru hata Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, suala la kufanyia kazi kwa haraka habari na uvumi sio suala lilopewa kipaumbele katika Uislamu. Habari inakuja, al-ajlatu fi nashri al-akhbar wal ishaat, haraka haina maana kwamba habari usisambaze, haina maana kwamba usizungumze kuhusu jambo fulani la kheri. Kinachogomba hapa ni ule uharaka wa kulifanyia jambo maamuzi, hatimaye maamuzi yale yakaja yakaangamiza watu na kizazi. Undhuru ila ghazwa al-Palestina wa Israel, iangalieni sasa zama tulizonazo, vita vinavyopiganwa baina ya Palestine na Israel, sababu yake. Sasa ukifanyia kazi habari kwa haraka, utawaua wasiohusika, watauawa wasiohusika. Na tuambie ndugu zetu wa Palestine ambao ndio tunasema wanatetea haki ya Masjid al-Aqsa, na wale ndugu ambao wako Gaza, hatujui nini ambacho wanakumbana nacho, hatujui na hatujui sababu mpaka hawa wa Palestina na Gaza kuweza kuwashambulia wale wazayuni Mayahudi waliokuwa Israel, hatujui ikiwa kuna jambo wameonewa hawa wa Palestina na habari imekuja kwamba wameonewa, wao wasiende kinyume na taratibu na sheria za Allah.
تكلما
Wao kama wako kwenye haki, na tunajua wako kwenye haki, mara nyingine wanatetea ardhi yao. Tayib, unaitetea kwa njia gani? Kwa misingi ipi? Dini imesemaje? Maelekezo ya Mtume anasemaje? In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Tunawaambia na Wafalestina pia tunawafikishia ujumbe. Vita hivi vimekuwa ni vita ambavyo ni chokochoko za watu wanaleta. Wewe unapelekewa hichi na yule anapelekewa kile, mnajazwa upepo ninyi wa Palestina, mnajazwa upepo kwamba hawa wanatuonea. Mwisho wa siku mnajipanga kisilaha, Mnarusha makombora yanakwenda kuwaua hao mnaodhani kwamba ni maadui zenu, lakini wanaokufa sio hao maadui. Wanakufa watoto wadogo, wanakufa kina mama wasiokuwa na hatia, wanakufa wazee. Ni Uislamu gani huu ambao umeelekeza adui yako ni fulani, lakini unakwenda kumpiga na fulani? Uislamu hauko hivyo. Lazima tuseme kwa vinywa vipana kwamba habari zinazopelekwa kwa Palestine kuhusiana na uonevu wa Israel, wa Palestina wakae vizuri, wanawaumiza watu ambao hawana hatia. Hiyo ni kwa upande wa Palestina, wanaumiza watu ambao hawana hatia. Umeshajua Mayahudi ndio wako pale sokoni, ndio maadui zako. Sio wote wale ni maadui. Kuna wengine wako na shughuli zao, wako na biashara zao, hawana vita na wewe, wako na mipango yao, hawana mpango na wewe. Wewe unakwenda kushusha kombora linaua watu 1000, unasema nimewamaliza hao. Hasha wakalla, huo sio Uislamu wa kupiga mabomu kwenye hospitali, wa kupiga mabomu sokoni, wa kupiga mabomu hata kumpiga Myahudi mwenyewe mpaka umbainishe kwamba huyu ndio adui wangu nipambane naye na wala si mwingine. Huyu ndio adui yangu nipambane naye na wala si mwingine. Allahu akbar. Sasa haya mambo yanachanganya dunia na yote kwa sababu ya ishaa, nashr al-akhbar wal ishaat biduni tathabbut. Lazima wewe kama Muislamu ufanye tathabbut. Anayenipiga ni nani? Anayenipiga ni yule pale, pambana na yule, achana na wengine. Na ndio vita vyote vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifanya hivyo na Makureishi. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu kapambana vita, lakini sio vita vya kijinga kama hivi. Hivi ni vita vya kijinga ambavyo dini yetu haijaeleza. Mtume aliwaambia, kama ninyi hamtaki dini hii si wababe, sisi tunatoka na kundi letu na askari wetu, na ninyi huko mtoke na askari wenu, tukutane huko Inyala ambapo hakuna watu. Hao wengine wa mjini waendelee na shughuli zao, wazee wasioweza kukimbia, kina mama wengine ni wajawazito, watoto wako shule, wengine ndio wanazaliwa leo. Tunapigania mjini, haijawahi kutokea katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo haya yanatoka wapi? Hivi vita vya kupigana mjini, magorofa yakaanguka bila kujali nani yumo ndani yake, hospitali zikaanguka, nani yumo ndani yake? Hapana. Ikiwa Waislamu ndio wanaoanza wale kwa Palestina, hili ni kosa na walirekebisha. Wapambane na adui uso kwa uso, wasipambane na watu wengine ambao hawana hatia yoyote, kwa sababu Uislamu umetukataza na Mtume kasema, mnapopigana huruhusiwi kukata hata mti, mnapopigana huruhusiwi kabisa kumuua mtoto, mnapopigana huruhusiwi kumuua mwanamke, mnapopigana huruhusiwi kumuua mzee.
Palestina haijawahi katika miaka Tutaangalia baadhi ya kutisha ili kuona jinsi tukio lilivyo. Shambulio mapema Jumamosi tarehe 7 kurushwa kutoka
Yote hayapo. Sasa ni dini gani? Huu utaratibu tumeupata wapi?
ndege ya jangwani iliyokuwa
Kwa hiyo tusije tukatetea tu upande moja, nasi pia tunakosea.
kwa hofu.
Tuambie wale ndugu zetu wa Palestina, ikiwa kuna mtu anawapa silaha kwa ajili ya kupambana na wale watu, akae chini aangalie anapambana na watu, anapambana na watoto wa shule.
Ni picha za ndege zisizo na rubani kutoka Hamas ambazo zinaonyesha shambulio kwenye
Kwa hiyo habari za kuletewa kila siku wamekufa watu 1000, watu 2000, ukiangalia waliokufa sio wahusika, wanajeshi wenyewe wako mapangoni huko wamejificha, wanapanga mikakati mingine, wewe unasema wako pale wamejificha, ukitupa umeua watu wengine.
Hamas wamesema jeshi la Israeli wanajeshi wawili wametekwa. Mwanamke wa Israeli tayari mwili
Uislamu hauko hivyo, na lazima tulisemee hilo.
inaonekana
Injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ikija mtu na habari kwamba fulani anataka kukupiga, wewe usikurupuke kupiga.
wakiwa nyuma tumeona wakifanya
Antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, utakuja kujuta umetumia silaha yako kwa nia nzuri kwamba najigaidi na wale na mimi nawapiga, lakini ule wapiga sio sawa sawa.
ya
Umewapiga watu mjini, umewaua wasiostahiki. Leo mpaka kunguru pale hawezi kutua katika nchi zile, mmea hauoti. Kwa sababu gani? Watu wameingia kwenye nizaa ambayo dunia sasa ielewi wapi tukamate, nani tumtetee. Uislamu ni solution ya matatizo yote duniani. Amekudhuru mtu, pambana na aliyekudhuru, usipambane na jamii ya watu ambao wanasapoti hayo madhara. Ukigombana na mume, achana na watoto wake, achana na mke wake, pambana na huyo mume.
Pambana na mume, si ndio aliokuudhi? Kwa nini unaingiza familia yake yote? Huu ndio Uislamu ahibati fillah. Kwa hiyo madhara ya kufanyia habari ndio hivyo mnavyoviona leo, na zote zinathibitisha kwamba watu wangepokea zile habari halafu wakae chini watafakari, sawa, hawa jamaa wametukera, lakini sasa tunapambana nao vipi ili tusiwadhuru wengine? Hiyo ndio ilikuwa diplomasia ya Uislamu. Kwa hiyo tuachane na ushabiki, tuachane na uzalendo. Kikubwa katika hili, alopatia ambiwe na ambaye hajapatia ambiwe, lakini katika vita hivi vyote ni faudha. Faudha upande wa Waislamu na upande wa wengine ni faudha. Masjid al-Aqsa ni msikiti wa Allah huko toka zamani sana, na Abu Jahal wakati wa utawala wake pale Makureishi, mtume hajazaliwa, akaitwa Amul Fil. Unajua kwa sababu gani unaitwa Amul Fil? Mtume kazaliwa mwaka wa tembo. Uzushi na uvumi ulikuwepo. Makureishi wako pale katika ule Al-Kaaba. Al-Kaaba ndio nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanakuja jeshi la Abraha ambalo wamepanda tembo na makombora yao. Abu Jahal kipindi hicho sio Muislamu, ni wazee tu pale tauni, lakini alikuwa anamjua Allah na masanamu yao yamezunguka msikitini. Walikaa kikao msikitini kwenye Al-Kaaba, wakasema wazee, tumesikia kuna jeshi linakuja, hatutoweza kupambana nalo, jeshi la tembo la Abraha. Walichofanya wakatoka nje. Walivyotoka nje wakasema hivi, ewe Allah ulioumba mbingu na ardhi, yale masanamu wameyaacha pale ndani, hayana kazi tena, kwa sababu hii ni vita vikubwa, hii haihitaji kuomba masanamu haya. Wakamwambia Allah, sikiliza, sisi ni waja wako, tunaiheshimisha hii nyumba yako. Sasa ni hivi, habari tulizozisikia, kuna jamaa wanakuja kuibomoa, tunakuachia nyumba yako ilinde. Waliomba dua shekhe, kilichotokea ndio hiyo Alam Tara. Nenda kaisome Alam Tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim hijaratan. Allahu akbar. Sisi tumuombe Allah, ama kufanya visa na inda na kutumishiana misuli katika vitu vikubwa kama hivi, tutaharibu na tutaua watu wengi sana. Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru na unusuru ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'an al-khulafa'i ar-rashidin minhum Abu Bakr, Umar, Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ajma'in. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ونكس اعداءك اعداء الدين واختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين. اللهم انصر جيوشنا وجيوش المسلمين في مشارق الارض ومغاربها، لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا عيبا الا سترته، ولا مريضا الا شفيته، ولا ميتا الا رحمته، ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا وقضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واسألوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.